Popote pale ulipo, asante. Sehemu ya pili ndio hii, kipindi cha Dawati_La_Lugha. Sehemu ya kwanza leo umekuwa na mwalimu Johnson Onyango akizungumzia masuala yahusuyo sarufi na matumizi ya lugha. Asante kutenga muda huo kutazama sehemu hiyo ya kwanza ya kipindi hiki cha Dawati_La_Lugha. Sasa ni sehemu ya pili, naitwa Dalmus Sakali nikiwa ndimi mwasilishaji kwa niaba ya Palinyang Billy Gabriel ambaye ameshikika kule kwingine shughuli nyingine hapa na pale. Karibu tuandamane saa nzima ya kipindi hiki. Tayari tushamega dakika 15, kwa maana hiyo tuna dakika takriban 45 na wapenzi wa fasihi, hasa zaidi fasihi sehemu ya karatasi ya tatu kwa shule za upili. Tunaendeleza msururu wa vipindi mbalimbali, hadithi fupi ya Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyinginezo. Kipindi kilichopita tulizungumzia masharti ya kisasa. Leo basi tuangazie hadithi nyingine, Ndoto ya Mashaka. Nina mwalimu hapa, Mwalimu Joseph Otieno kutoka shule ya St Joseph Mumias. Mwalimu, hujambo?
Sijambo, iko njema sana.
Hali? Karibu.
Tuanze kuangazia mashaka yanayopatikana ndani ya ndoto.
Mwalimu, wewe na hadithi tu. Kazi nzuri, karibu sana Mumias.
Asante. Mumias tuko salama kabisa. Tumeweza kuamka, tumesafiri, tumefika Bungoma ili tuweze pia kuwapakulia wanafunzi machache ambao wanapaswa kuyaelewa.
Angalau umekuwa na siku kama tatu za kuandawanda hivi, kula vinono, sasa ndo kulala, kuamka, sasa ndo hapo tena wanafunzi wanarejea shuleni St Joseph lini?
Kulala, kuamka.
Jumanne?
Jumatatu wanafunzi watakuwa darasani, tutakuwa na vipindi kama kawaida.
Jumatatu.
Sasa kwa hivyo masuala ya kulalala pia hayakuwepo, yalikuwa ni maandalizi ya kuweza kukabiliana na sehemu ya pili ya muhula wa kwanza, kipindi cha lala salama.
Naam. Aha.
Ndio
Shinikizo tena ndo hilo hasa kwa wazazi. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya wazazi wakizungumzia masuala ya karo, wajua mihula ndo hii tena, wazungu wanaita cash program ama crash program, kwamba kidogo kumefinywa finywa zile tarehe zile, likizo fupi fupi, muhula mwingine tena waanza na kadhalika, kutokana na janga la COVID-19. Na mwalimu, karibu Ndoto ya Mashaka, kwa sababu muda tayari ushayoyoma, sitopoteza muda zaidi. Labda tutaanza moja kwa moja maelezo mafupi, labda kabla tuanze na mtiririko, hadithi kaandikwa na nani? Labda maelezo mafupi mafupi kuhusu Ndoto ya Mashaka.
Ndoto ya Mashaka ni kazi ambayo imesukwa na mwandishi Ali Abdullah Ali, na natumai ameweza kumulika masuala ambayo yanakumba jamii zetu kila uchao, hasa katika harakati hizi ambazo mioto ishaanza kupanda kuhusu masuala ya siasa na uchaguzi.
Naam.
Na je, uchaguzi ambao tutaufanya utakuja kutufaa tuote ndoto ya mashaka ama tuote ndoto ya uongo? Sasa kwa hivyo ni masuala tu ya kiujumla, masuala ya kijamii, masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa ambayo mara nyingi ndio waandishi wengi wa kazi za fasihi wanapenda kumulika masuala haya. Sasa kwa hivyo Ndoto ya Mashaka ni hadithi ambayo mseto wake umechukua mandhari tofauti tofauti. Kuna yale mandhari ya pale nyumbani, kuna mandhari ya kazini kidogo, na kuna mandhari mengine ambayo nitasema ni mandhari ambayo si kiuhalisia, kwa sababu ni ndoto. Mara nyingi ndoto saa zingine hutupatie mandhari ambayo si halisia. Kwa mfano, jana waweza wote walikuwa katika ndege ya safiri kwenda Wangwani, lakini pia ukiamka wajipata katika kitanda chako cha mwakisu ambacho kilala katikati cha bonyea shimo. Sasa kwa hivyo ndoto hutupatie mazingira tofauti kabisa katika hadithi. Sasa kwa hivyo tunapozungumzia ndoto ya mashaka, ndoto ni nini? Ndoto ni ruya. Mtu waweza kuwa umelala unaota, waweza kuwa uko macho unaota. Sasa hapa ndoto ambayo tunairejelea hapa ni ndoto ambayo ni ya mashaka. Ndoto ya mashaka, jinsi nilivyotaja hapo awali nilipokuwa nikichambua hadithi hii katika vikao vilivyopita muda mrefu, inaweza maanisha mambo mawili. Inaweza kuwa ni ndoto ambayo ndoto yenyewe ina utata, au inaweza kuwa ndoto ambaye anaiota ni mhusika ambaye anaitwa Mashaka.
Aha.
Na sasa kwa sababu mhusika anaitwa Mashaka, jina lake ni Mashaka kwa sababu ya masaibu ambayo atakumkumba. Kwa hivyo ndoto yake pia iko tu na masaibu. Sasa hapa hii ndoto tutakuja kuirejelea baadaye, hasa tutakapokamilisha kutoa ule mtiririko. Tutakuwa tukija kuirejelea kitu ambacho tunaita pengine ufaafu wa anwani Ndoto ya Mashaka. Sasa jambo la kwanza hapa katika mtiririko wa vitushi, hadithi hii imegawanywa katika vijisehemu 9 mbalimbali.
Mwanafunzi, ikiwa uko na nakala yako, waweza fungua sehemu ya kwanza, kisha kuna vinyota, sehemu ya pili kuna vinyota, vivyo hivyo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho. Naam.
Na hivi vijisehemu vinabeba jumbe fulani nzito. Kwa mfano, sehemu ya kwanza imetumika kuonyesha muktasari wa hadithi, japo muktasari ule umefinyanga maswala fulani ambayo tunastahili kuyafumbua, na ufumbuzi wa yale ambayo yanapatikana katika sehemu ya kwanza tutakuja kuyapata sehemu ya mwisho tutakapokamilisha kusoma hadithi. Mwandishi anazungumzia ua la mawaridi, na kwanza katika maelezo yake anatujengea taswira jinsi ua lile lilivyo. Ua zuri, ua la kupendeza, la kuvutia macho, linafurahisha moyo na harufu tu nzuri kabisa ya kuvutia. Sa ua hili mhusika anaona kuwa ni mojawapo ya maua mengi yanayopatikana ndani ya kitalu chake. Lakini mbona kati ya maua mengi kwenye kitalu chake amekimbia tu akateua ua moja ambalo ni ua la waridi, kwa sababu ndilo limemfurahisha kupita kiasi. Sasa ua hili, huyu mhusika anaona kuwa amelishika, yeye ndio mwenye kitalu, amelichuma akalishika, na alipolishika ili ua linalompendeza na kumfurahisha, dhoruba kali kabisa, upepo mkali kabisa ukaanza kuvuma, kisha ukaja ukavunja lile ua kutoka kwenye kikonyo chake. Yule mhusika kabaki na kile kikonyo tu, ua halipo. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya hadithi hii, na sehemu hii nimesema imetumika kufupisha hadithi nzima, kwa sababu kisa ambacho tunarejelea hapa ni mhusika mkuu ambaye ni Mashaka. Mhusika huyu amempata msichana ambaye jina lake limesadifiana lile ua, Waridi. Msichana mrembo kupita kiasi, mrembo kwa sababu ya usuli wake, msichana ambaye babake ni Myemeni na mamake ni Mtanzania. Kwa hivyo waweza kisia rangi ya ngozi, umbo na jinsi alivyo, mrembo kupita kiasi. Sasa msichana wanaishi naye, japo kwa shingo upande baba hakubali, na wanapoishi naye muda mfupi maisha yanakuwa magumu, dhoruba tofauti tofauti za maisha zinayumbisha ndoa hii, na siku moja akija kitoka kazini anampata mhusika Mashaka Waridi ashatoweka. Kwa hivyo huo ndio muktasari ambao tunauona katika sehemu ya kwanza. Hii imetumika kufupisha mwanzo wa maisha ya Waridi na Mashaka, mwisho wa maisha ya Waridi na Mashaka.
Kwa hivyo sehemu hiyo ya kwanza unavyosema ni muktasari wa niseme ndoto yote wa hadithi nzima hiyo.
Wa hadithi nzima. Ni muktasari wa hadithi nzima, kwa sababu ni ile safari ya maisha na safari ya maisha imefupishwa vipi.
Naam.
Ndio sababu nilianza kwa kusema hii sehemu ina fumbo. Kuna maneno ambayo yametumika pale kijazana ambayo tunapaswa kuelewa, kwa sababu wanapotaja ua, hatuna ua halisi ambayo tunaliona. Ua hapa tutakuja kugundua baadaye, tunarejelea binti ambaye ni mhusika Waridi.
Naam.
Sehemu ya pili ya hadithi imetumika kurejelea mapisi, historia ya mhusika, usuli wa mhusika mkuu ambaye sasa ni Mashaka. Huyu Mashaka tunataka kuangalia, je, maisha yake yamejaa vipi? Mashaka amezaliwa, mamake Mamtumwa ameaga kutokana na kile kifafa cha uzazi. Mwandishi anasema kifafa cha uzazi kilimpiga dafrau, kumaanisha huyu mtoto aliyekopolewa saizi hakupata nafasi ya kumuona mamake na kuweza kufurahia angalau ziwa la mamake. Naye babake muda mfupi baadaye, kwa sababu ya ule upweke pia, yeye pia akatokomea, ameaga. Tayari mhusika huyu Mashaka ameachwa akiwa yatima, bila mama, bila baba. Sasa kwa sababu lazima katika ule umri mdogo kikembe kile lazima angeachiwa mtu, anaachwa kwenye mikono ya mama wa makamo. Japo watu wanasema mama wa kambo, lakini tusijaribu kumwandikia upya mwandishi hadithi. Nasema ni mama wa makamo. Kisha yule mama wa makamo alikuwa akiitwa Binti Kilele.
Mama wa makamo.
Wa makamo ndio anaweza kuwa mama wa kambo, lakini tunaposema wa makamo, makamo ni umri.
Ndivyo mwandishi alivyo, kiumri. Naam.
Sasa yule mama pia ako na shida. Shida gani? Aye pia mguu wake kila siku ulikuwa ukiuma, akilia kila wakati akisema, jamani, huu mguu nitazikwa nao kaburini. Sasa huyu ni mama ambaye ameachiwa Mashaka yatima ili kuweza kumlea, Ikawa sasa Mashaka akakua, japo kukua kwake kukawa na shida chungu nzima, lakini makuzi yalifaa, bora tu umande upo, ule mmea ukawa. Alipotimiza umri fulani, takriban miaka 10, akawa sasa ana uwezo wa kutoka kutembea, angalau kugusa kitu kidogo, kufanya haya na yale. Akajiingiza katika kufanya biashara, ni vibarua kunradhi. Yeye na binti Kidebe ikawa sasa akiambulia kule watakitumia pamoja, wanaleana sasa. Ikawa anafanya kazi za suluhu, kwenda kupasua kuni, kufyeka uso wa nyumba ya mtu, kuna kule kuchuma zambarau, kwenda kuuza. Sasa hizi kazi zote akazifanya kwa muda, hakuwa akienda shule kwa umri huo mchanga.
Kwa umri huo mchanga huo.
Kisha ilikuwa ni enzi za wakati wa elimu ya shule ya msingi ilikuwa ni bure. Yule mamake mama Kambo akamtia Mashaka skuli, japo kwa shida. Mashaka alianza angalau apate elimu ya msingi, na akasoma akasoma. Yule mama Mashaka alipofika tu darasa la 8 pap, yule mama pia akaaga. Kabidi sasa huyu masomo yake hayawezi endelea. Kuaga kwake kulimrithisha Mashaka jumba la msonge, chumba cha msonge. Nisitumie jumba kwa sababu jumba ni ukubwa. Chumba kile cha msonge ikabidi sasa Mashaka aende aishi pale. Ametulia katika chumba chake, wanapiga tu gumzo za kawaida, yeye na mpenzi wake msichana Waridi. Naye baba Waridi aliposikia uhusiano kati ya Mashaka na bintie alikana kwa kinywa kipana, lakini Mashaka na Waridi tungewafananisha na masikio ya kufa yasiyosikia dawa. Siku moja wamekaa tu wamepiga gumzo, walishtuka tu mlango umepigwa teke pup, na ukafunguka mwa. Jeshi la watu wangapi? Wanne, likaingia pale. Lilipoingia ilikuwa ni babake wa Waridi, Mzee Rubea, kulikuwa kuna Shehe mwenye mvua, kulikuwa kuna Idi na Mansuri wadogo wake Waridi, ndugu zake Waridi. Sasa walipofika pale na kuwapata wale wamekaa pale wamepiga tu gumzo, ilibidi kwa sababu baba alikuwa anaogopa aibu ya pengine bintie kutungwa mimba na kurudi nyumbani akiwa mjamzito. Kwa hivyo akafunga ndoa. Ndoa yenyewe ikawa ndoa ya mkeka isiyokuwa sherehe wala furaha wala mpangilio wote.
Sasa babake Waridi ndio huyo amefika pale na nduguze na wanafunganisha ndoa papo hapo eh?
Ndio, kwa sababu walikuwa wanahofia kuwa huenda wakichelewa msichana ataleta aibu nyumbani.
Ehe. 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 Naam.
Ndoa shehe amekuja pale, na shehe wajua pia kila siku wako tayari atema vimoto atema pale. Shughuli zilipokamilika ikawa sasa rasmi kwa msingi wa kidini, si sherehe, wale wahusika ni wanandoa. Waridi ni mke, Mashaka ni mme. Najua kule kustaajabu kwa sababu hapakuwa na mpango wowote, ni mojawapo ya Mashaka. Mbona ndoa ifungwe bila hata kufahamishwa, hata bila matayarisho? Kwa hivyo Mashaka akazidi kumwandama mhusika huyu Mashaka.
Mashaka. Naam.
Wakaishi na mhusika Waridi katika chumba chao hiki ambacho kilishuhudia ndoa ya mkeka. Hiki chumba kitakuja kushuhudia mambo mengi. Kwanza, kuzaliwa kwa watoto wao 7. Chumba chenyewe tukikiangalia kilikuwa kidogo, kilikuwa chavuja. Wakati wa mvua watu watakuwa wakitembea kana kwamba ni askari wanapiga kwata, kuzunguka kuokoa hiki, kuokoa kile, kuleta hiki, kutoa hapa. Na wakati huo mara nyingi wangepika nje, lakini mvua ikiwa imekunya pale watu wangeweka jiko yao juu ya kinu wapike. Hayo ndio yalikuwa maisha. Chumba chenyewe kikitazama mazingira yake hayakuwa mazuri. Chumba kilikuwa kimekumbatiana na choo cha jirani. Mbona chumba kikumbatiana na choo? Je, inamaanisha hivi choo cha jirani hakikuwa katika hali nzuri, chumba pia hakikuwa katika hali nzuri. Sasa yale mawili yakashikana, na isitoshe kulikuwa kuna makaro yaliyokuwa kiboboja maji chafu, ile mifereji ya maji chafu ambayo ilikuwa wakati mvua inaonyesha, watu walikuwa wakitapisha vyoo vyao kwenda kwenye huu mtaro ambao vivyo hivyo ulikuwa ukifululiza yale maji taka hadi ndani ya mto Msimbazi.
Taswira hiyo.
Sasa angalia taswira, picha inaonekana vizuri.
Picha inaonekana vizuri kweli.
Sasa kwa hivyo haya ndio yalikuwa maisha.
Mazingira hayakuwa yanafaa. Watoto ni wale sasa, pia Mungu sijui aliwabariki au vipi, watoto saba katika ile hali. Mashaka naye kibarua chake kikamsukuma kupata kazi kama bawabu katika kampuni ya Zuia Wizi Security.
Mhm.
Sasa ndani ya kampuni hii ya Zuia Wizi Security, kazi aliyokuwa akiifanya, mshahara yenyewe ni wa kijungujiko. Itabidi afanye kazi huko usiku, akirudi mchana ndipo apate nafasi ya kulala. Na sasa wale watoto wake wangefanyaje? Kwa sababu ni wengi, chumba chao ni kidogo. Ilibidi sasa aende azungumze na jirani yao aliyekuwa akiitwa Chakupewa. Chakupewa atapatiana. Yule Chakupewa akawapatia jikoni, pale ambapo angalau wale watoto wavulana watalala huko kwa jiko kwa Chakupewa, na wale wasichana watachukua jamvi watandike chini walale, alafu mchana watakunja ile jamvi wasimamishe katika sehemu fulani ya nyumba. Pia naona kuna picha inajitokeza pale.
Mhm. Mhm.
Naye mama, baba atakuja kulala mchana kama watoto pia wameenda kucheza pale. Hayo ndiyo akawa maisha. Lakini kumbuka, maskini na mwanawe.
Nasema nani anakuja? Oh, huyu bawabu sasa anakuja kulala mchana.
Babu sasa atalala mchana kwa sababu usiku si uko kazini.
Mwenyezi Mungu akijalia wanane aje.
Haya aje, hakuna shida. Kwa sababu burudani pia iko hapo katika maisha ya maskini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mambo yakawa magumu kupita kiasi. Kila leo kukicha nasema heri jana. Leo mambo ni magumu zaidi zaidi. Wale watoto wazazi wao endelea kwa shida shida. Mashaka siku moja anamsikiza mkewe akiwa pale anafanya shughuli zake, anaimba wimbo. Huu wimbo aliusikia katika Radio Tanzania Dar es Salaam, kwa kuwa yameshakuwa sijui magumu, maji ya shingo yamenifika, sijui nitafanya nini. Sasa unajua huyu mama, kumbe huu wimbo alikuwa akiuimba ulikuwa unamtumia Mashaka ujumbe kwa kutumia wimbo. Na unajua hapo sasa mwandishi anaangalia jukumu la wimbo katika fasihi andishi. Wimbo watumika kupasha ujumbe.
Mhm. Mhm.
Na hata katika jamii zetu za kila siku nyimbo zinastahili kuwa kutumika kupasha jumbe. Lakini sasa wengi wetu tunachukua midundo na kusahau ujumbe.
Mhm.
Sasa kwa hivyo sasa ile Mashaka na Waridi wake. Waridi, Mashaka ameenda kazini, amemwacha Waridi. Aliporudi anashangaa, anakaribishwa na mwangwi mkubwa kabisa ndani ya kile chumba chake cha msoke. Hayupo mtu yote, hayupo mke wala hayupo watoto wake. Na unajua huyu mke pia babake tu baada tu ya kumposa, kumuoza siku ile, alipanda ndege akaenda Yemeni na familia yake, atoroke asione aibu ambayo mwanawe Waridi angempagaza kwa kuolewa na mchochole asiyekuwa na mbele wala nyuma. Sasa haya mambo Waridi pia akatoroka, sijui yasemekana pengine alifuata wazazi wake, watoto wote pia hawapo. Mashaka yuko ametulia katika chumba chake, awasubiri hawaji. Hapa yakambainikia ukweli kuwa ule wimbo aliokuwa akiuimba pale yule mama, kumbe ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa naambiwa naenda kule aliko baba.
Ulikuwa na ujumbe kwake. Yamenisakama sasa. Mhm.
Sasa kwa hivyo kumbe alichukulia tu akidhania ni burudani kawaida.
Mhm.
Na yeye akatukumbusha kuhusu mwanasarakasi mmoja wa kuchekesha watu. Akasema saa zingine unapoingia nyumbani kwako, umetoka kazini, mke amekaa pale mlangoni, ameshika kisu, anakata sukuma, kisha ukiangalia pale kando jiko, maji yale yanachemka na wimbo ni kifo kifo. Unastahili kuingia hapo, huenda ule ujumbe utakupata vizuri.
Kuna wakati yayo haya yalimpata Palinyang pabaya wakati fulani.
Palinyanga
Nilijipata yoimba wimbo fulani siukumbuki vizuri. Ilikuwa msichana wa elimu, kitu gani kinafanya usiolewe?
msichana mrembo kama wewe.
Na tulikuwa katika tulikuwa na binti fulani pale. Yule binti alilalamika sana. Akasema hivi, hata kama ndio nimefika miaka 32 sasa lazima mniimbie. Akasema alichukua muda mrefu sana kujitakasa na kujieleza.
Kwa nini hajaolewa?
Sema
Palinyang ni mchokozi, naelewa lazima angefanya hayo. Sasa kwa hivyo huyu Waridi ashaenda amemwacha Mashaka. Mashaka katika kile chumba chake cha shida, amepanda pale kwenye kile kitanda chake ambacho godoro la mayowe tu. Akiwa pale anaanza kuwaza, basi yani huu umaskini ambao unatukumba ni umaskini gani? Huu ni umaskini ambao ni umaskini wa kusukumiwa, ni umaskini ambao umeundwa.
Sisi ambao tunaishi hapa Tandale, unakumbuka alikuwa akiishi katika mtaa uliokuwa ukiitwa Tandale, na Tandale unahusishwa na umaskini mkubwa kabisa kwa sababu ni maeneo ya mabanda, na wale ambao hawajausikia msamiati waliusikia mara ya kwanza katika wimbo wa msanii Diamond.
Naam. Naam.
Wakati ambapo alikosa senti akaenda kuishi Tandale.
Tandale, naam.
Sasa kwa hivyo Tandale ndipo Mashaka alipokiishi. Sasa kajiuliza, hapa Tandale haya ni masaibu ya kuundwa, na walioundwa haya ni viongozi. Wao ndio wamejaribu kuunda mipaka na kuweza kuwasukumia maskini kujipata katika hali moja. Na akasema basi kama hii Tandale, hii nchi kuna Tandale ngapi? Na je, Afrika Mashariki Tandale ni ngapi? Na Afrika nzima Tandale ni ngapi? Dunia nzima Tandale ni ngapi? Na katika hesabu zake akagundua kuwa wanaojipata katika maeneo ya Tandale mabanda ni wengi zaidi. Lakini mbona licha wao kuwa wengi hawajawahi pata ukombozi? Hawajawahi pata ukombozi kwa sababu ya kukosa umoja. Na unajua huo umoja ukawa ni kile kigezo ambacho kilitokana na ushauri wa Mzee Magu katika hadithi yake ya kwanza, Tumbo Lisiloshiba. Sasa ule umoja akakumbuka, umoja wetu wapaswa kuwa silaha yetu. Kwa hivyo katika kule kuongea, anaota kule kujenga picha ambazo si uhalisia. Anaota nini? Kwake anaona wakazi wote wa Tandale wameamka na kuanza kujenga, kuandika mabango, wanaandamana, wanaitwa wasakatonge, na kusema hatutoki hapa, afadhali tufe, huku wakiimba wakitaka mabadiliko yajitokeze katika hali zao tofauti za kimaisha. Na waliposhikilia tu pale pale kuandamana na kuimba nyimbo za kutaka ukombozi wa Tandale mpya, anaona kuna mabadiliko. Mabadiliko yepi? Anaona angalau hali inakuwa nafuu, anapata pesa. Na katika kule kupata pesa, kwa sababu ni ndoto, kwenye ndoto yake anamwona mkewe Waridi amerudi, na akimwonyesha pesa Waridi angalau anatabasamu. Mashaka anapogutuka katika ile ndoto yake, Waridi hayuko, yeye bado yuko tu pale katika chumba chake, yuko tu na Tandale, hali ni mbovu kuliko ile. Anajuta na kusema hata afadhali nisingefanya nini, nisingeota. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi Ndoto ya Mashaka.
Ni hadithi nzima ambayo ni ndoto kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ndio.
Mwandishi ametumia mbinu hiyo ya ndoto kupasisha ujumbe kuanzia mwanzo hadi mwisho, mtazamaji, na ni mukhtasari tu wa matukio. Kazi ni kwako pale ulipo wewe mwanafunzi au hata mwalimu wa Kiswahili ambaye labda uko pale au umekuwa ukifuatilia. Kazi zaidi ni kwako kuhakikisha kwamba unasoma na kusoma tena na tena ili upate mtiririko kwa njia hiyo hiyo au hata ikibidi njia bora zaidi. Labda tukihitimisha mtiririko tuzungumzie tunavyofanya siku zote, dhamira ya mwandishi katika hadithi hii fupi ya Ndoto ya Mashaka.
Kabla ya dhamira, nataka tuangalie mashaka ya mhusika Mashaka.
Naam.
Mashaka ya Mashaka basi yanatuonyesha tunastahili kushughulikia kitu ambacho tunaita ufaafu wa anwani. Je, hii anwani ambayo tunaishughulikia, matukio haya yanaingiana vipi na hii anwani?
Naam.
Sababu waandishi hawachukui tu anwani bora tumejaza. Ukiona anwani pale kuna sababu. Hiyo anwani inaingiana na yaliyo. Sasa hapa huyu mhusika Mashaka, mashaka ya mhusika Mashaka ni sawa na kusema jinsi anwani inavyofaa hadithi yenyewe. Kwanza tuambie mashaka ni matatizo, shida, tabu. Huyu mhusika angekuwa katika mazingira yetu ya kisasa angeitwa Tabu. Kuna watoto ambao wanaitwa Tabu, kuna wale ambao wanaitwa Shida. Na unajua wanapobandikwa Tabu, Shida, wazazi wengine kuna sababu za kuwabandika wale watoto kwa kutegemea hali tofauti za kimaisha ambazo wamezipitia. Sasa mbona wale wakaitwa Shida? Hiyo ndio sababu nitakutoa hapa, mbona huyu akaitwa Shida?
Naam.
Mbona akaitwa Mashaka?
Naam.
Ameitwa Mashaka kwa sababu ya hoja zifuatazo, na nitakupatia hoja chache. Jambo la kwanza, kufa kwa mamake alipokuwa akijifungua. Mamake anapomzaa anafariki, hiyo ni shida ya kwanza. Na kwa sababu mwandishi anasema mamake Mamtumwa alipigwa dafrao na kifafa cha uzazi. Sasa angalia, kwa hivyo haya ni mashaka Ya kwanza katika maisha ya mhusika ambaye tunamuita Mashaka. Mashaka ya pili, kuna kule kufa kwa babake. Najua mama akifa ni shida, lakini angalau baba alibaki kidogo, tena baba afe shida zaidi.
Naam.
Sasa ni mashaka ya pili. Mashaka ya tatu, kuachwa na mamake wa makamu Biti Kidebe, ambaye tena hakuwa katika afya nzuri, mguu ulikuwa ukimsumbua mpaka akilia na kusema, jamani, huu mguu nitazikwa nao kaburini. Mashaka mengine, anaishi katika mazingira duni katika mtaa wa Tandale wenye umaskini na uchafu wa mazingira, kwa mujibu wa maelezo yake.
Mhm.
Hayo ni mashaka mengine. Mashaka mengine zaidi, Mungu anampatia watoto wengi ambao hana uwezo wa kuweza kukimu mahitaji.
Mhm. Kidhi mahitaji yao. Naam.
Lakini sasa hapa katika swala la watoto ni uteuzi, kwa sababu utateua kuwa nao au utateua kutokuwa nao, kwa sababu kuna mbinu mufidi ya kuweza kushughulikia masuala kama haya.
Japo wakati mwingine katika mazingira kama haya ya umaskini, labda swala la ujinga ama kukosa maarifa inakuwa vile vile ni changamoto, na wakati mwingine kuna mtu akasema mahali kwamba burdan ya maskini mkewe sasa.
Ndiyo, lakini sasa kuna mbinu.
Naam.
Saizi tuseme hadithi hii, matukio haya yanatokea katika mazingira ya kisasa ambapo jumbe nyingi zimewafikia mpaka watu pale mashinani.
Naam, naam. Mhm.
Wanapaswa kuelewa kuwa wingi wa watoto wastahili pia kutegemea uzito wa mfuko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haustahili kuangazia si tujaze amri katika Biblia.
Naam.
Ile amri ilitolewa wakati ambapo mazingira yalikuwa sawa, mashamba yalikuwa bure, wanyama walikuwa marafiki wetu. Lakini siku hizi mambo tofauti. Ile amri ilibadilika na mazingira.
Naam, naam. Mhm. Mhm.
Sasa kwa hivyo hapo tena kuna mashaka mengine. Mashaka ya ziada ya mhusika huyu ni kule kuozwa mke kwa lazima. Ndiyo alimpenda Waridi, hata angalia jinsi anavyomsifia kwa kurejelea lile ua zuri la kupendeza la kuvutia mtima. Lakini sasa mbona ndoa bila mpango? Pap, ndoa ya mkeka, story kwisha. Japo ulimpenda, lakini mnastahili kuwa na utaratibu. Utaratibu utaambatana na mawazo na matayarisho mengine machache yanaweza kuwa ya kiuchumi na mambo mengine. Kwa hivyo haya ni mashaka mengine. Kifo cha mamake wa makao ni mashaka ya ziada.
Naam.
Kwa hivyo tukitafuta haya mashaka tutapata zaidi. Tunaweza pata hata mashaka 100 katika hadithi hii ambayo anamlenga mhusika.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo haya mashaka ni ithibati kuwa ile ndoto ilikuwa ni ndoto tu yenye shida tu, hakuna cha kuweza kutufurahisha.
Mhm. Mhm. Naam. Mwalimu, sijui kama hadithi hii fupi ishatainiwa katika mtihani wa kitaifa?
Bado haijawahi tainiwa, ndio sababu tumeiteua maksudi ili tuweze kuishughulikia.
Aha. Japo hilo halimaanishi kwamba zilizotainiwa. Siku zote huwa tunakupa onyo hilo mtazamaji, ewe mwanafunzi, kwamba usichukulie kwamba zile ambazo zishatainiwa haziwezi zikatainiwa tena. Lolote lawezekana tunaporejelea maandalizi ama utaini wa mitihani ya kitaifa. Na baada ya ufaafu wa anwani, mwalimu, dhamira,
Dhamira ya mwandishi, dhamira kila siku msukumo, shabaha. Kitu kipi ambacho kinamfanya mwandishi achukue lengo, azma?
lengo, azma, nia. Naam.
Kuna misamiati mingi sana ambayo inatumika kurejelea dhamira.
Naam.
Mbona akachukua kalamu na karatasi kuitunga kazi yake? Jambo la kwanza ni kule kutuonyesha. Unajua kuna watu fulani ambao hawafahamu kuwa kuna maskini duniani.
Mhm.
Lakini kuonyesha matatizo ambayo watu wengi ambao wanaishi katika maeneo ya mabanda wanayapitia. Kuna watu ambao ukiwapeleka katika maeneo ya mabanda wanajiuliza hawa ni watu au viatu. Unajua mwandishi wa tamthilia Timothy Arege, mstahiki katika tamthilia yake alitaja kuwa kuna watu na kuna viatu. Sasa kuna watu ambao ukienda katika mitaa hii ndipo utashtuka, kumbe kuna upande mwingine tena wa maisha. Sasa kwa hivyo kwanza wameonyeshwa wazi ili wajue kuwa Tandale ni nyingi na watu wanapitia shida. Jambo la pili, kuna masuala ambayo yanahusu ukombozi. Ukombozi unahitaji mshikamano wa jamii, watu washikane pamoja, wasakatonge wakija pamoja katika ndoto ya Mashaka, basi ni rahisi kwao kuweza kusukuma gurudumu la kuweza kubadilisha hali zao. Na unajua ni hadithi chache sana ambazo zinataja masuala ya ukombozi katika diwani hii. Kwenye kati ya hadithi zote 13 ni hadithi ya kwanza Tumbo Lisiloshiba, Hadithi hii Ndoto ya Mashaka na hadithi ya tatu ambayo ni Kidege, ambapo tutaona wahusika wakija pamoja, siku ikiisha kuna afueni na kuna mabadiliko katika maisha yao. Sasa kwa hivyo hilo lengo pia, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Natumai tunaweza kuona pale katika hadithi.
Mhm.
Jambo lingine ambalo mwandishi anataka tuweze kulielewa katika hadithi hii ni kuwa, je, kuna umuhimu wa familia zote kujitokeza na kupanga uzazi? Ni muhimu sana, kwa sababu hawezi leta tu hili swala, mbona kuwapatia watoto wawili na tuone yale matatizo yakiwa mengi? Mbona unawapatia watoto saba, vinywa vikawa vingi, chumba kidogo, mpaka wamekosa chumba cha watoto kulala, ameenda kamwomba jirani cha kupewa. Basi cha kupewa kija gairi nia yamaanisha nini? Watoto wote, wazazi wote wanalala katika chumba kimoja, hata miko itavunjwa.
Naam. Mhm.
Chembilecho Kairo katika riwaya Chozi la Heri.
Mhm.
Sasa kwa hivyo umuhimu wa kupanga uzazi unastahili pia kuzingatiwa na jamii zetu za kisasa. Swala lingine kubwa sana ni masuala ya dini na ndoa. Dini na ndoa. Shehe amekuja pale, shehe amewakalisha, tutawaita maharusi kwa wakati ule, kisha anatema vimodo, ndoa ya mkeka inakamilisha, anatoka anaenda. Haya masuala ya dini na ndoa yanashughulikiwa vipi? Wazazi wanaogopa sana watoto wao pengine kuja kupata ujauzito kabla ya kuolewa, ndio sababu wanamuoza Waridi kwa Mashaka, kwa pupa, sababu aliogopa huenda akienda hapa kwa Mashaka kila siku na atoke, atakuja hapa na ujauzito. Na unajua kuna jamii, kuna dini ambazo zinathamini pakubwa sana kitu ambacho tunaita ubikra wa binti. Pindi tu atakapojifungua akiwa pale nyumbani, inakuwa ni kicheko na aibu kubwa kwa wazazi. Kwa hivyo swala kama hilo lilimfanya Waridi akaingizwa kwenye msumari kwa pupa, na huo msumari baadaye ukamchoma, ndoa ile ikavunjika, akatoroka. Kwa hivyo tuangalie haya baadhi ya masuala ambayo mwandishi alikuwa analenga kutuonyesha wazi katika hadithi yake Ndoto ya Mashaka.
Naam.
Ndio.
Kuna masuala mawili matatu labda ambayo kikawaida huwa tunayaangazia, swala la maudhui na vilevile wahusika, mbinu mbalimbali, lakini anavyosema mwalimu na tulivyosema katika kipindi kilichopita, kuna mambo mengi ambayo yameibuka katika utahini wa siku hizi. Kwa kweli pale ulipo mwanafunzi, usichukue mada hizi tu moja kwa moja zinavyofundishwa pale shuleni au pale darasani, na nafurahi kwamba natupa vibadala, kwamba wakati mwingine huenda usione ukiulizwa moja kwa moja ufaafu wa anwani. Kwa mfano, unapoulizwa mashaka ya Mashaka katika hadithi ya Ndoto ya Mashaka, kwa njia moja au nyingine unaulizwa kuhusiana na ufaafu wa anwani. Jinsi hiyo hiyo tuliangazia hadithi ile nyingine ya Masharti ya Kisasa. Mtazamaji, ni Mwalimu Joseph Otieno, mwalimu katika St Joseph pale Mumias, ambaye tunaye hapa katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Dakika japo 10 tuhitimishe kipindi hiki, lakini natumai kwamba unaendelea kumakinika na kuimarika kweli kweli, na usisahau vipindi hivi unaweza ukavipata katika YouTube Ndoto ya Mashaka. Ukitafuta pale sasa hivi utapata live, na vile vile baadaye unaweza ukapata kipindi hiki na vingi vinginevyo ili kujiimarisha. Ndoto ya Mashaka, Dawati la Lugha, West TV Kenya. Ukatafuta chaneli ya Hiran Mugaisi ambaye ndio mwelekezi wetu utapata. Ukitafuta chaneli yangu Dalmus Sakali utapata. Na hilo linanikumbusha kuna kongamano la Kiswahili. Mwalimu ni mmoja wa wawasilishaji katika kongamano hilo la Dawati la Lugha tarehe 11 Septemba katika chuo kikuu cha Kibabii. Kila mwalimu unaalikwa, mwalimu wa Kiswahili hasa, zaidi ya mwalimu mmoja kwa shule moja ni bora, inapendekezwa ili tuweze kuimarishana tunapoangazia masuala yanayohusu lugha ya Kiswahili. Kauli mbiu ama dhima ya kongamano hili ni mbinu chanya za ufundishaji Kiswahili. Miongoni mwa wasilishaji nishamtaja Mwalimu Joseph Otieno, nishazungumzia wakati fulani Profesa Ipara Odeo ambaye ni makamu chansela katika chuo kikuu cha Kibabii. Atakuwepo mwandishi Lutomia, mwandishi wa mojawapo ya hadithi fupi ambayo inatahiniwa sasa, miongoni mwa hadithi fupi mpya ambazo sasa zinatahiniwa na mabingwa wengi tu wengineo, ambao Mwalimu Tomkins Baraza kutoka shule ya kitaifa ya Nakuru atakuwepo pamoja na mabingwa wengi wengineo. Usisahau tarehe 11 Septemba mwaka huu 2021 katika chuo kikuu cha Kibabii. Mwalimu, najua mengi tutakuwa nayo upande ule chuoni Kibabii. Na baada ya hapo mwalimu, tuangazie maudhui ama tuchukue mkondo gani?
Ndio, tutachukua mkondo wote ule, lakini tumesema pia lazima tuweze kuhakikisha kuwa tunaubatili mtindo wetu, sababu natumai hata kazi ambayo tumeifanya wiki jana tulipata sifa nyingi sana.
Naam.
Nakumbuka rafiki mkubwa kabisa Mwalimu Valentine Oseso kutoka shule ya upili ya Kabarak mwambia ametufuatilia kabisa na kufurahishwa na jinsi tunavyoleta yale mabadiliko katika mtaini.
Naam.
Na hakuna mabadiliko hasa, japo kuna kitu tu ambacho tunaita mapuuza. Haya masuala yamekuwa, kwa sababu masuala ya dhamira, utapata wanafunzi wengi watakimbilia maudhui, dondoo, kile kifika kwa dhamira. Sasa tumeshughulikia dhamira, nataka twende tuangalie kitu ambacho tunaita ule mseto, yale mandhari ambayo yametumika katika hiyo.
Yamesawiriwa katika hadithi hii. Naam.
Ndipo tutakuja kuangazia vipengee vya maudhui ambayo wanafunzi wamezoea. Haya mazingira yamechangia vipi hasa katika kukuza vipengee vya fasihi? Unajua, kuwepo kwangu na kuwepo kwa Dalmas studioni kunazalisha maudhui fulani, lakini studio isipokuwa, kuna mambo fulani ambayo yatakuja yatakosekana, kutakuwa na pengo fulani.
Naam.
Sasa hapa tuangalie ni mandhari yepi. Mandhari ya kwanza kabisa katika maisha ya waja hao wakuu wawili katika hadithi hii ni katika chumba cha Mashaka. Chumba cha Mashaka tulisema kinapatikana viungani mwa mji pale kile kitongoji cha Tandale, kitongoji duni. Sasa hapa ndipo Mashaka alikuwa kistakiwa na bibi, na yale mandhari yametumika vipi? Kwanza yametumika kuchipua umaskini. Yametumika kuchipua umaskini vipi? Kwa sababu ni katika yale mandhari ambayo tunaona mtoto kutoka pale atatoka nje katika umri wa miaka 10 kutafuta vibarua ili asaidiane na mamake wa makamo kuleana. Na natumai haya matukio hayawezi tendeka katika mandhari ambamo matajiri wanaishi. Binti Kidembe angekuwa mmoja wa wale ambao wanatoka katika mazingira ya matajiri, matajiri wengi wangejitokeza kumsaidia na kumuinua. Kwa hivyo maskini ana laki. Haya mandhari yamechangia kutuonyesha swala la umaskini. Haya mandhari yametumika kutuonyesha jinsi ajira ya watoto inavyojitokeza. Tunapoona watoto wanaajiriwa, tusione tu wanaajiriwa kwa nini, mbona kuna sababu, kuna msukumo. Umaskini umekuwa kama chanzo cha ajira ya watoto. Uyatima umekuwa kama chanzo cha ajira ya watoto. Kwa hivyo watoto wanaotoka katika maeneo haya kwa sababu ya umaskini, wazazi wanasukumwa waende watafute pate pato. Kwa sababu ya uyatima pia wanasukumwa. Ndio sababu mhusika Mashaka amejitokeza kwenda kutafuta vibarua, kupasua kuni, nimesema kule kufyeka uso nyumba ya mtu, kuna kule kuchuma kombe zambarau na kwenda kuanza kuziuza pale nje, masuala ambayo hawezi fanya na mtoto kutoka katika vitongoji vya matajiri. Jambo la pili, mandhari haya yametumika kuonyesha kitu ambacho tunaita utabaka. Utabaka umejitokeza pakubwa. Kwa nini? Kwa sababu babake Waridi, mzee Rubea, anahisi kuwa mtoto wangu kwenda kuolewa na Mashaka anayetoka katika kitongoji hiki ni tusi kubwa sana kwa familia hii. Ndio sababu mara nyingi amemfuata mpaka wakati ambapo Mashaka Waridi alipokataa katakata, baba anaenda na kulazimisha ndoa pale ili wasije kaleta aibu pale. Kwa hiyo ni yale mazingira. Haya mazingira yametumika kuonyesha majukumu ya dini katika kusuka na kujenga familia.
Naam.
Dini imeingia na imechangia pakubwa katika kuidhinisha ndoa kati ya wale wawili. Kwa hivyo mazingira yana umuhimu. Kisha katika yale mazingira ndipo fikra za wanaharakati zinachipuka. Wakati ambapo Mashaka amerudi, amekaa chumbani, Waridi ametoroka na watoto. Yule bwana anawaza kuwa huu ndio wakati, hii ndiye nafasi ambayo kwayo maskini wanastahili kushikana. Na akawaita maskini wasakatonge. Unajua wale watu si wasaka heri, si wasaka fanaka, si wasaka hela, ni wasakatonge, kwa sababu utakachokisaka utakitia mdomoni na kitaisha. Sasa kwa hivyo wazo la Wanaharakati linachipuka katika ile maeneo, kuwa watu wanastahili kujitoa pamoja, kushikana, kisha kuanza kupigania kitu ambacho tunaita ukombozi. Mazingira yale yametumika kuonyesha jinsi matajiri wasivyo wathamini maskini. Mvua inaponyesha wanatapisha vyoo vyao, ambao mtaro ulikuwa ukipita pale mbele ya majumba ya maskini na kwenda ndani ya mto Msimbazi. Na vile vile umetumika kuonyesha jinsi mazingira yanavyochafuliwa na hakuna hatua madhubuti ambazo zinachukuliwa.
Naam.
Sasa kwa hivyo haya mazingira yamechangia pakubwa kabisa. Na nimeona hili swali katika moja ya mtihani wa shule kubwa kabisa ambao wamefanya hivi karibuni. Lakini waliuliza, je, mazingira yamechangia vipi kukuza maudhui hasa kwa kurejelea riwaya Chozi la Heri? Sasa kwa mwanafunzi, fikiria tu mandhari, kisha ile mandhari ni nini kimejitokeza katika yale mandhari.
Mandhari.
Mandhari yanawezesha kazi za fasihi kutendeka. Kwa hivyo ndio hayo.
Na labda kwa kutaja tu tutazungumzia maudhui mwalimu, labda kwa kutaja taja tu kutokana na muda, mwalimu mwanafunzi ana kazi ya ziada. Na kama mwanafunzi amekuwa makini wakati tumekuwa tukizungumzia dhamira na sasa hivi wakati tumezungumzia mandhari, lazima awe ana nafasi nzuri ya kuweza kutaja taja baadhi ya maudhui ambayo yamejitokeza katika hadithi hii ya fupi Ndoto ya Mashaka.
Ndoto ya Mashaka iko na maudhui chungu zima.
Naam.
Maudhui ambayo yametawala ni mikasa maishani. Ndio sababu mhusika anaitwa Mashaka.
Mashaka.
Maisha yake inakumbwa tu na mikasa chungu zima. Na pia nitaweza sema mikosi maishani kama tu mikosi. Pili, tuko na umaskini. Umaskini tunaona unatawala mpaka kufanya kile kijiji kimetengwa, kimejitenga, ni kisiwa cha umaskini. Kwa hivyo umaskini umejitokeza. Swala la pili, utabaka au gozi. Pengo lililopo kati ya tajiri na maskini.
Naam, maskini naam.
Matajiri wamejitenga, maskini vile vile wametengwa. Kwa hivyo ule utengano unatokana na mienendo yao. Matajiri hawajali, vyoo vipite tu kwa umaskini, hakuna chochote ambacho watakuja kukifanya. Matajiri ndio walioshikilia mustakabali wa maisha ya maskini, ambapo huyu bwana anataka angalau waandamane ili waweze kuleta kitu ambacho tunaita usawa ama kinachokaribiana na usawa. Kuna masuala ya ndoa na changamoto zake. Msingi wa ndoa ya Waridi na Mashaka, ndoa ilianza vipi? Hii ndoa imekumbwa na changamoto gani? Je, si hizi changamoto zilifanya lile ua likavunjika kutoka kwenye kikonyo chake? Sasa kwa hivyo hapo pia mwanafunzi ajaribu kumulika. Mbali na haya yote, kuna masuala ya ujamaa, ule ukarimu, urafiki, ujirani mwema. Ujirani mwema unajitokeza wapi? Ujirani mwema unatokana na mhusika yule kuchukua angalau jumba ambalo lilikuwa ni pahali pake pa kupika jikoni na kuwaruhusu watoto wa jirani yake pia cha kupewa.
Alikuwa anaitwaje hivi? Cha kupewa.
Sasa aliwapatia. Sasa kwa hivyo alionyesha ujirani mwema.
Naam.
Sasa kwa hivyo kuna maudhui chungu nzima. Mwanafunzi kutambua maudhui si changamoto. Soma. Na hata wale wengi ambao wamepitia hadithi fupi, najua maudhui yote mko nayo. Lakini tuangalie kutakuwa na tofauti gani? Ni tofauti gani ambayo tunastahili kuingiza kwenye maswala ya fasihi? Na naomba kuna siku tutakuja kupata muda, japo huenda ikawa kabla au baada ya kongamano, tutakuwa tukiangazia mabadiliko vile vile katika utaidi wa karatasi, ili wanafunzi wajaribu kuiona hakuna mambo magumu.
Ya tatu.
Na hata mara nyingi nimeongea na walimu wengine kwamba hakuna kitu kigumu ambacho ni tofauti, ni mambo tu ambayo yamekuwepo tangu, lakini tunayapuuza. Mtindo tena wa uwasilishaji, jinsi ninavyorudia kila siku, ni ule mtindo wa kumfanya mwanafunzi awajibike katika utekelezaji, utendaji, applications. Na application haitataja, inatutoa katika mfumo wa kusoma miongozo na inatuingiza katika mfumo wa mwanafunzi kusoma matini na kuanza kujiuliza kiundani. Kwa hivyo sasa hapa ndipo tuna kitu ambacho tunaita ufasiri mzuri wa kazi za fasihi. Sasa
Na hadithi hii inaonekana kuwa na wahusika wachache kando na Waridi, Mashaka, Chakupewa.
tuko na mzee Mwinyi Rubea, mzee Rubea kunradhi, tuko na Shehe Mwenye Mvua, tuko na Idi, tuko na Mansuri, au ni wahusika ambao wamejitokeza.
Naam.
Tuko na wale wasakatonge wengi, wahusika wa kikundi ambao wamejitokeza kuandamana.
Naam.
Kwa hivyo tuko na wahusika wengi, wapo kadhaa.
Japo wahusika ambao wamemulikwa sana ndio wakuu.
Naam.
Katika hadithi unajua kuna wahusika wakuu.
Naam.
Na wahusika wakuu pia wanaweza patikana sehemu ya wahusika bapa au wahusika duara. Kwa sababu ni wahusika wakuu ambao pia wana misimamo yao na mitazamo yao katika maisha. Yeah.
Na mwanafunzi, kazi ya ziada kwako. Wahusika wakuu na wahusika kijumla katika hadithi hiyo ya Ndoto ya Mashaka wana sifa gani na umuhimu wao ni upi katika hadithi hiyo? Na tunavyoeleza siku zote hapa tunapozungumzia umuhimu wa mhusika, hivi unajiweka katika picha ya ukimwondoa yule mhusika ni kitu gani kinakosekana katika hadithi? Ukitumia mfumo ule bila shaka utaweza kupata umuhimu wa mhusika katika hadithi. Ni kitu gani ambacho mhusika anaongeza katika hadithi hiyo? Ni swala lipi ambalo linabebwa na mhusika katika hadithi, katika muktadha huu, hadithi fupi ya Ndoto ya Mashaka. Mwalimu, muda wetu umeyoma, lakini labda kwa kuhitimisha, sijui unaweza ukahitimishaje kwa kurejelea hadithi hii fupi ya Ndoto ya Mashaka?
Kwa kuhitimisha ni pengine kutoa nasaha.
Naam.
Na nasaha hizi zitatufaa. Unajua fasihi tulifunzwa, enzi zetu tulifunzwa vitabu tofauti. Lakini ule ujuzi tutautumia pia kuelewa vitabu vingine.
Naam.
Tuko na hadithi 13. Hizi hadithi 13 tunaweza zielewa kwa undani na tuweze kuleta mtiririko wake hivyo. Wanafunzi wote wanaweza fanya. Najua iwapo tukiwa katika nafasi ya kuweza kupata ule mtiririko na tuweze kuelewa vipengee vinavyojitokeza kiaya, kiukurasa, pengine kihadithi nzima, vipengee vyote vya kifasihi. Anza na wahusika, mandhari, mtiririko, ploti ni ploti gani? Je, ni ploti sahili, ploti changamano? Jaribu kuangalia mbinu ambazo mwandishi ametumia kusuka matukio yake. Na jaribu kuangalia saa zingine, mandhari, huu msuko unatufaa vipi? Hizi mbinu zimetumika vipi? Kwa mfano, mbinu rejeshi yatumika vipi katika kukuza kazi maudhui? Swala hili kuwa katika mtihani wa kitaifa kwa kurejelea tamthilia ya Kigogo. Sa lazima mwanafunzi ahakikishe kuwa vipengee vyote vya fasihi andishi ambavyo uliwahitajiwa, usipuuze kipengee chochote. Wakati ambapo utapuuza tu kipengee kimoja tu papa, hicho kipengee ndicho kitatainiwa. Sasa kwa hivyo nitatoa nasaha kila mwanafunzi, kama uko na mwongozo, nataka huo mwongozo utumie muhula wa tatu baada ya kusoma hiki kitabu na kuwa na msimamo wako mwenyewe. Utagundua hata hiyo miongozo huhitaji tena, utaiweka kando kwa sababu haitakuwa inakupatia ule undani ambao tunaupata kwa kusoma matini za kazi za fasihi.
Kwa maana hiyo, wanafunzi wana nafasi ukabuni mwongozo wako wewe mwenyewe, na ambao labda utakuwa bora hata kuliko miongozo hiyo mingi ambayo ipo.
Ndio tena kabisa.
Na naambiwa kwamba hata baadhi ya waandishi wanaotengeneza miongozo hutumia wanafunzi wao tu kutengeneza miongozo hiyo.
Ndio wengi hutumia, wengine hutumia wanafunzi, si sema wote, sababu pia nimewahi kuwa mmoja wao.
Naam, baadhi.
Lakini jambo bovu zaidi ni kuwa wazo litakuwa ni mtazamo wangu. Mtazamo wangu si mtazamo wetu na si mtazamo wako. Mtazamo wangu waweza kuwa finyu, nimeangazia kipengee fulani kidogo sana na kuacha masuala mengine. So utapata ule mwongozo wamwelekeza mwanafunzi kufikiria tu kwa mtindo fulani, ambao kwa huo mtindo usipojitokeza katika mtihani wa kitaifa, mwanafunzi anaanza kulia na kusema fasihi ni ngumu, ni ngumu.
Naam.
Lakini unajua unaposoma na kupata vipengee vyote, uko wazi, swali lote litakapokuja waweza safiri na kutambaa popote pale.
Naam.
Kwa hivyo
Na zile hoja huongezeka kila siku.
ndio hoja zitaongezeka kila siku, na huenda aliyesoma vizuri kitabu chenyewe hakiwezi kumtoka akilini hata vipi.
Huko. Aha. Aha. Naam.
Ndio
Asante mtazamaji, shukrani Mwalimu Joseph Otieno kwa kutenga muda wako kuwa nasi. Tayari ulikuwa ushanong'onezea kwamba Jumamosi ijayo huenda usiwepo, kwa hivyo wewe hadi katika kongamano natumai na bila shaka tutaendelea kuzungumza nawe zaidi. Asante, shukran Hiran Mugaisi, kazi safi upande ule wa pili. Asante pale Young Billy Gabriel ambaye ndio mwasilishaji mwenza. Usikose kuendelea kuwa nasi kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 kipindi cha Dawati la Lugha. Na kutakia wakati mwema mtazamaji. Usikose kuwa nasi baadaye saa 2 usiku nitawajibikia taarifa za West TV jioni na kisha kipindi cha Ngware. Asante, naona kuna ujumbe mfupi hapo. Kumekucha na makucha kucha yake inamaanisha nini ukirejelea hadithi ya Ndoto ya Mashaka? Mwalimu Otieno, labda unaweza ukaangazia hilo. Kumekucha na makucha kucha yake inamaanisha nini ukirejelea hadithi ya Ndoto ya Mashaka?
kumekucha na makucha kucha yake.
Thibitisha kwa kurejelea hadithi Ndoto ya Mashaka. Umeamka kesho, ukiamka kesho shida. Bado tu tuko tu pale. Shida za Mashaka ndio tunatafuta hapa.
Aha.
Ndio.
Safi bwana, umemfaa sana mwanafunzi ambaye alipewa kazi ya ziada. Unajua arejea shuleni Jumatatu, sasa ndo anashindwa hii kazi ataifanyaje? Asante mtazamaji, tukutakia wakati mwema. Shukran, usikose kuendelea kuwa nasi. Urejea hapo Mumias, wasalimu mabingwa upande ule wa Mumias, na waambie waje kongamanoni.
Sasa utawasalimu. Tutawaambia tumesambaza jumbe kila pahali.
Asante bwana.
Wengi sana watafika.
Shukran mtazamaji, tukutakia wakati mwema. Kwaheri.